Hala, kuna swali fulani niliulizwa, kwa nini Waswiss wako vizuri kwenye masuala ya burudani na ukarimu. Kwa hiyo nikasema ngoja labda huyu mtu naweza nikamjibu kupitia video ndogo ambayo nitaifanya mimi na wakati mimi naenda kwenye mapumziko na familia yangu, ikiwemo hiki ni kipindi ambacho ni cha mapumziko. Kwa hiyo trip ya leo naifanya kuelekea mji mwingine ambako natoka nilikotoka Zurich naelekea mji mwingine unaoitwa St. Gallen. Nafikiri utakuwa umesikia mara nyingi St. Gallen. Sasa ukarimu wa Waswiss bwana ni moja ya kitu ambacho kinawaletea pesa nyingi sana. Najua ukiwa mkarimu na ukijua kitu gani unachokifanya na kwa nini, ni lazima watu wengi watapenda na watapenda kuja na watahitaji kuwepo kwenye maeneo yenu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiondoka nyumbani kama familia, unapoelekea sehemu fulani, hauwezi ukakosa kitu unachokihitaji. Yaani kila kona utakayoenda utakutana na jambo na kitu muhimu ambacho ni kizuri kwa ajili ya familia yako. Yaani hutajutia kwenda sehemu hiyo. Naomba nitengeneze hii video ili labda kwa yule anayefanya biashara inayohusiana na masuala ya ukarimu, hasa hasa kwenye masuala ya kupokea wageni. Maana kupokea wageni sio kuongea tu mdomoni, na pia kuwapa huduma maalum zile ambazo zinafaa, ambazo ni muhimu. Na inawezekana unajiuliza, je, unaweza ukaenda kwenye mapumziko Switzerland kama familia, je, sio gharama au inakuwaje? Yeah, gharama ipo ni kubwa, kwa sababu ukihitaji kuwa kwenye mapumziko na familia yako ni lazima ujizatiti, ni lazima uwe na kiasi ambacho unajua kabisa kufikia mahala fulani utakuwa unaweza. Kwa hiyo lakini usiogope, kwa sababu gharama zingine una uwezo wa kuzimudu, kwa sababu kuna sehemu maalum ambazo ni kwa ajili ya familia. Mfano, ninakoelekea huku kuna nyumba ambazo hiyo nyumba unaweza ukabook kwa kipindi unachohitaji wewe. Ukisha book hiyo nyumba, una uwezo wa kupika bila kwenda kununua chakula. Una uwezo wa kufanya vitu vingine lakini bila kuhitaji gharama kubwa. Kwa hiyo una uwezo wa kujiandaa kuenjoy maeneo hayo kwa gharama nafuu. Inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyojiandaa. Hasa nataka niwaonyeshe, nawapeleka huku niwaonyeshe ni jinsi gani watu wanavyotengeneza pesa. Aisee, Waswizi wamejiandaa vizuri sana. Kama ni mfanyabiashara anayefanya biashara kwenye masuala ya wageni, basi ni watu ambao wamejiandaa vizuri sana. Mfano, nawapeleka kwenye hizi nyumba ambazo hizo ni nyumba zinaitwa ni nyumba za likizo, nyumba za likizo. Na hizi nyumba ni nyumba ambazo ziko nyingi eneo moja. Na katika kila nyumba kuna apartment ziko tuseme 6. Kwa hiyo na hapo katika hizo apartment ndani yake kuna vitu vingi ambavyo wewe kama familia, wewe na familia yako unaweza ukavipata na bila kuwa na tatizo lolote. Na hizi nyumba zimetengenezwa yani kwa nia tu ya kupokea wageni na kuwafanya wageni wafurahie mazingira hayo, na hata hivyo waweze kufanya vitu vyao vyote wanavyovihitaji, lakini pia ni kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo unavyosema naenda sehemu fulani, unafanya booking, sio lazima uende hotelini. Kwa hiyo unaweza ukatafuta nyumba kama hizi. Sasa ngoja nionyeshe ndani kulivyo. Angalieni ndani ya nyumba kulivyo. Ukiingia ndani ya nyumba kama wewe una familia, unakuta kuna chumba cha watoto kawaida, alafu kuna sehemu ambayo ni ya dining, alafu kuna sehemu ambayo ni ya kupumzika, labda sebleni, alafu kuna jiko na I say kwa kweli ni pazuri. Bado kuna kuwepo kuna chumba ambacho ni cha kwako wewe na mwenza wako. Alafu pia kuna ukienda nje pia, yani kuna ka view fulani nzuri kwa sababu ni milimani, obvious lazima kutakuwa kuna pendeza. Na kuna kila aina ya kitu chochote unachokihitaji kwa ajili ya watoto wako. Pia ukiwepo ndani kuna baadhi ya sehemu muhimu jikoni, ambako jikoni bwana, mimi napenda sana jikoni. Kwa hiyo ni sehemu napenda niwe naona kila kitu gani kilichopo, kwa sababu la sivyo nina vijana wanatakiwa kula, wanatakiwa ya. Kwa hiyo jikoni ni sehemu muhimu kwangu. Na pia kuna choo, sehemu ambayo nayo ni ya kawaida sana, lakini hey, ni pasafi. Utafikiri na hizi nyumba zimejengwa ni muda mrefu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote jinsi wanavyo maintain. Na ukiwa hapo una uwezo wa kwenda dukani ukanunua baadhi ya vitu unavyovihitaji kwa ajili ya familia yako, yani sio mbali, kama nafikiri ni nusu saa tu kwa basi. Na mara nyingi basi linakuwa pia unaweza unalipia, yani unapolipia kodi, unapolipia bili ya nyumba pia unalipia na basi. Unapoenda utaweza kununua vitu vyote unavyovihitaji kwa ajili ya familia yako kwa kipindi hicho ambacho utakuwa unakaa hapo. Sio lazima uende hotelini kula msosi, kwa sababu hapa hakuna sehemu, hapa ni sehemu maalum tu kwa ajili ya nani, ya familia, kwamba hakuna sehemu ambako wanaweza wakapika chakula. Japo chakula unaweza mkaoda, ila sasa inakuwa ni mbali. Kwa hiyo ukiamua kuminimize cost, una uwezo ukajipikia wewe mwenyewe na mwenza wako, lakini wakati huo unajua kabisa mnaweza mkaattend baadhi ya event, baadhi ya vitu fulani, matukio fulani fulani ambayo yanahusiana na uwepo wenu kwenye hayo mapumziko. Kitu ambacho nilishangazwa ni kwamba hivi kila chochote nilichokuwa nakihitaji, mfano jikoni, nilikipata. Nishawahi kwendaga kwenye hoteli moja, iko, sitaki kuitaja jina, iko Dar es Salaam. Nikaona kabisa yani kuna vitu fulani ambavyo tuko nyuma, na hivyo ndivyo vinavyotufanya sisi huenda hata sehemu nyingine tusiendelee, ni kwa sababu hatuko makini katika kazi zetu tunazozifanya au katika huduma zetu tunazotaka kuzitoa. Yaani unakuta watu wanajisahau sana, wanajisahau mno. Na mimi napenda kuwepo jikoni, kwa hiyo ni vizuri kama nikikuta jikoni kupo vizuri, yani kiasi kwamba nikiamua kuenjoy na familia yangu basi na enjoy bila shida yoyote na nisiwe na tatizo lolote. Sina haja ya kwenda kuanza kulalamika. Na upande mwingine kuna sehemu ya kupumzika kwa ajili ya wazazi tu. Unaweza ukakaa hapo ukasoma vitabu, kuna vitabu nani, kuna library unaweza ukasoma vitabu unavyovitaka. Kuna sehemu nyingine ambapo watoto wanaweza kuogelea, hata wewe mwenyewe unaweza kuogelea. Alafu kuna activities zingine ambazo pia zinahusiana na watoto. Kuna sehemu mnaweza mkaenda kutembea hiking kwa wale wanaopenda kwenda milimani au kwenda kucheza na watoto sehemu tofauti tofauti. Lakini pia ukiona kwamba kuna shida, kuna sehemu unaweza ukapewa chakula, unaweza ukaoda chakula kama hutaki kupika. Na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo watoto wanaweza wakafurahia, wakatengeneza show zao, yani hivyo. Alafu pia kuna kuwepogi na masuala ya muziki siu nini. Alafu kama wataka kufanya camping, kuna wale wanaopenda kufanya camping, kuna sehemu maalum ambapo wanaweza wakawapeni kwa ajili ya camping. Alafu pia kuna mengine ambayo watoto wanapenda kujifunza maswala, ukiwa kuna maswali mengi mengi tofauti tofauti ambayo ni ya kuhusiana na uvumbuzi au vitu vingine tofauti, basi wanatoa. Alafu pia kuna baadhi ya events ambazo ni za Kiswiss huwa napo zinatolewa. Kipindi cha winter mnaruhusiwa kuski. Kwa hiyo hawa nao wanatoa, hii hoteli inaitwa Reka, wanatoa hizo nani. Alafu sehemu zingine kama wataka wellness, ukitaka kwenda kufanya massage, zipo sehemu za massage, massage za aina tofauti, hadi massage ya vidole tu.
Kuna sehemu ambazo unaweza ukawapeleka watoto wako kama wewe mama au baba unatamani kuwa na muda wako, basi unawapeleka watoto wanaangaliwa kwa wakati fulani. Alafu pia unaweza ukapanda milimani kwa kutumia, kuelekea mlimani kwa kutumia tu fee ambayo umelipia. Alafu pia una uwezo wa kutembea huko huko milimani njia, yani kuna vitu vingi aisee, ni vitu ni vingi mno ambavyo unaweza ukavifanya. Kwa hiyo mimi nikukumbushe tu wewe mfanyabiashara ambaye labda unataka kufanya biashara ya namna hii, una nyumba yako mahala fulani au umejenga nyumba yako, let's say labda ni Dodoma au ni Arusha au sio ni Mbeya au ni sehemu fulani, kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia watu wale wageni. Hey, hebu hakikisha tengeneza mazingira yale ambayo yanaweza yakavutia wateja wako. Yaani wateja wako wakifika pale wasianze kusema, ah, da, hii nyumba sio ya kuingia. Hii nyumba siwezi kukaa mimi na familia yangu. Hata mtu utakayemweka kusimamia asijisahau sana, kwa sababu kuna vitu vidogo sana vinaweza vikasababisha watu wengine wasije. Imagine hizi ni nyumba lakini zinakuwa booked almost through the year, na watu wako makini na wanafahamu kabisa kitu gani wanachokihitaji, na ndio maana wanavuna pesa. Waswisi wanavuna sana pesa kwenye masuala kama haya, wamejiweka vizuri mno, na hawa ndio mabilionea, ila huwaga hawaringi. Ukikutana nao wala hawaringi na wala hawaonyeshi kwamba ni watu wa kujisikia. Sasa ukienda nyumbani unakutana labda huyo ni meneja, kwanza anapoanza, yani hakuna ukarimu, yani unamuona tu kabisa kwamba huyo meneja hana ukarimu, hayuko serious na kazi yake. Yani unakuta yeye ni yupo yupo tu, kazi yake haipendi, au kama sio kuipenda yeye anachoangalia ili mradi tu amepata pesa. Haangalii kwamba huduma anatakiwa kuwapa watu huduma za namna gani. Na sijui, najua kuna wengine wanaoweza kufuatilia biashara zao, lakini kuna wengine ambao huwa pia wanajisahau. Unajua ukiona kwamba sehemu fulani ndio inakupa pesa, embu itengeneze katika mazingira ambayo kesho mteja alokuja leo basi na kesho yake atatamani arudi hiyo sehemu. Arudi hiyo sehemu. Safisheni jamani, kama sio kusafisha, tengenezeni mazingira ambayo ni mazuri. Hata kama mtu ameondoka, mimi napenda kupika, nimepika, nimeondoka, basi rudini nyuma, kafanyeni usafi kwenye hizo nyumba. Mgeni mwingine atakapokuwa anakuja akute mazingira yako poa. Alafu pia kuna wale wageni ambao wakienda kwenye nyumba hizo za watu, embu achieni basi, achieni mazingira ambayo hata anayekuja akafurahia. Yaani usiseme kwa sababu wewe umelipa sasa hivi basi una uwezo kuharibu chochote, ili mradi tu useme, nimelipia pesa nyingi sana, kwa hiyo mimi nataka pesa yangu iishe kwa kuharibu vitu. Hapo sio vizuri. Hey, nakushukuru wewe uliyetazama video hii na asante wewe unaendelea kuangalia video zangu. Please subscribe, comment, na zihitaji zaidi komenti zenu ili niweze kuja na baadhi ya vitu tofauti tofauti ambavyo huenda natamani mimi ningeweza kuelezea kuhusiana na Switzerland nilipo. Asante sana, tukutane tena kwenye video zingine. Bye bye.